Vipi, karibu sana ndani ya Game Store TZ. Kuna vitu vingi sana yapo makasha kama haya kuvalisha kwenye padi yako, ili padi ya PS4, kwa hiyo unaivalisha kama hivyo, of course unailinda haichunichuniki, lakini pia inakaa kiunyama zaidi. Umeona hii ni ya GTA, Grand Theft Auto, umeona jinsi ambavyo imekaa, na vitu kama hivi unavipata sehemu moja tu, Game Store TZ peke yake. Tunapatikana Makumbusho, Dar es Salaam. Ukifika stand ya Makumbusho, ATM ya NMB, utaona pale duka limeandikwa Game Store TZ. Ngambo yako ya pili tu pale kuna duka ambalo linadili vitu vya game pale. Ukifika kuna mwana anaitwa Rama 24/7, utamkuta pale, piga naye story na atakwambia vitu vingi, kwa sababu vitu vingi viko hapa. Bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Nipo ndani ya Game Store TZ na of course pia kuna vitu vingi. Sasa leo nataka nikuambie kuhusiana na tofauti ya PS4. PS4 tunajua zipo aina tatu, ipo fat, kuna slim, kuna Pro. Pro maana yake ni professional. Ukisikia iPhone 12 Pro maana yake ni professional. Sasa tunajua PS4 zimegawanyika katika aina tatu, ipo ambayo ni fat, kuna slim and then kuna Pro. Sasa utaijuaje kama hii ni fat, hii ni slim, hii ni Pro? Of course ile fat ilivyo ina ngazi mbili, lakini imegawanyika katikati, kuna mstari katikati umepita, hiyo ni fat. Slim inakuwa na ngazi mbili kama vile fat, lakini yenyewe haijagawanyika katikati. Na Pro inakuwa na ngazi tatu, moja, mbili, tatu. Hiyo ni Pro, inakuwa yenyewe ni kubwa kidogo. Sasa tofauti ambayo ipo katika hizi tatu, kwanza ile fat na slim zenyewe zinakuwa na GB 500, lakini Pro inakuwa na terabyte 1 storage yake. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba ile Pro peke yake ndo ina uwezo wa kucheza game ya 4K, yani yenyewe ndo ina support 4K, lakini pia Pro ina poti tatu za USB ukilinganisha na fat pamoja na slim. Na kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba kuhusiana na fat hutakiwi kuicheza muda mrefu sana. Yaani ukicheza zaidi ya masaa 7, kwanza ina overheat, inapata moto, lakini pia kwenye display ukiwa unacheza game ita display rangi ya blue kwa sababu hautaki kucheza muda mrefu sana kutokana na mashine yake. Lakini slim na Pro unaweza kucheza muda mrefu sana. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu, fat ina poti ya optical cable kulinganisha na slim. Slim peke yake ndo haina optical cable, lakini fat pamoja na Pro zenyewe zina optical cable kwa ajili ya audio. Kwa hiyo kama unataka kutumia audio kwa njia ya optical, fat na Pro ndo umepewa hiyo ruhusa, lakini slim haina hiyo uwezo. Lakini PS ambayo ni nzuri sana kwenye PS4, of course kwa kuanza nayo ni vyema kama ukaanza na slim ama kuchukua Pro. Fat of course nimekuambia uweze kucheza sana, labda kama sio mtu wa kucheza sana, kama ni mtu ambaye unacheza masaa yako matano matatu, umemaliza mission zako mbili tatu nini. Lakini kama ni wale washikaji kweli mnakamia, anza na slim. Na uzuri ni kwamba ukija hapa Game Store TZ zipo zote, unataka fat, unataka slim, unataka Pro, zote zipo na duka lipo wazi 24/7 bana. Ukija pale kuna mwana amekwambia anaitwa Rama, utamkuta na kikofia chake yupo hapo. Wewe mwambie bana, mimi nataka fat, mimi nataka slim, mimi nataka Pro, of course atakuhudumia vizuri zaidi. Na uzuri ni kwamba kuna vitu vingi sana ukifika Game Store TZ utavikuta. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Na uzuri ni kwamba tuko mbali, tuko Makumbusho Dar es Salaam, stand kabisa ya Makumbusho, ATM ya NMB upande wako wa pili, duka limeandikwa Game Store TZ. Kwenye Instagram ni Game Store TZ. Bana, behind the camera anaitwa Fadhili Timapicha, ametisha kinoma noma. Njoo Game Store sasa hivi.